Na mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi maalumu cha maonyesho ya madini ambao kitaifa yanafanyika katika mkoa wa Geita. Neno letu sisi ni moja kukukaribisha leo ikiwa ni tarehe 29, yani ndio kilele kabisa cha maonyesho haya. Karibu basi tuingie ndani pamoja, uende ukaangalie taasisi za serikali na zile binafsi zinazungumziaje maonyesho haya. Mtazamaji unayetizama kipindi hichi hapa maalumu kabisa cha maonyesho haya ya madini hapa mkoani Geita, hivi sasa basi tuko kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania.
Jina langu ni Laila Kisombe, ni mchambuzi wa masuala ya fedha Benki Kuu. Kwenye maonyesho haya ya pili ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini, Benki Kuu tumekuja kuwaelimisha wananchi juu ya mfuko wa udhamini wa mikopo ambao Benki Kuu unausimamia kwa niaba ya serikali. Mfuko huu umelenga kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati ambao wanahitaji mitaji kwa ajili ya miradi yao, lakini hawana dhamana za kutosheleza. Hivyo kwa kupitia mfuko huu wanaweza kudhaminiwa na serikali na kuweza kupata mitaji yao na kuendeleza miradi yao mbalimbali.
Sasa labda sifa za mtu ambaye anahitaji kudhaminiwa inatakiwa awe na vitu gani? Tuchukulie mtu kama mchimbaji mdogo mdogo hivi.
Cha kwanza huyu mchimbaji awe kwamba anahitaji mtaji kwa njia ya mkopo, lakini kwamba dhamana zake hazimwezeshi kupata ule mtaji anaohitaji. Hivyo anapeleka maombi yake benki husika anayoichagua yeye, ambao ni hizi benki zote tunazosimamia nchini, na benki itapitia yale maombi katika taratibu zake za kila siku. Itakapoona kwamba ule mradi ni mzuri unalipika, kasoro kwamba dhamana hazitoshelezi, hiyo kwamba ndio kikwazo pekee, ile benki inakuja kuomba udhamana Benki Kuu, na sisi Benki Kuu tutapitia kwa taratibu zetu na kuona kwamba kila kitu kiko sawa, basi tutairuhusu ile benki itoe mkopo kwa kupata udhamini wa Benki Kuu. Na dhamana hii ni 50% ya mkopo na ni katika miradi ambayo iko kwenye sekta zote za uchumi. Hivyo wananchi tunawakaribisha mtumie fursa hii ambayo serikali yetu imeiandaa.
Mtazamaji, hivi sasa basi tunazungumza na mtaalamu wa mifumo ya malipo hapa katika banda la Benki Kuu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Robert Masalu, afisa wa Benki Kuu kutoka Kurugenzi ya Mifumo ya Malipo. Benki Kuu imeandaa mpango kwa kufanya mambo makubwa mawili kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo na wajasiriamali mbalimbali katika sekta ya madini. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali na wananchi wote wa Tanzania wanajiingiza katika mifumo rasmi ya kifedha. Kwa kuingia katika mifumo rasmi ya kifedha itawawezesha wao kuwa karibu zaidi na kupata huduma mbalimbali za kifedha kutoka katika mabenki na taasisi za kifedha ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia. Jambo la pili ni Benki Kuu ipo mbioni kuunda mfumo utakaojulikana kwa jina la TIPS. TIPS ni Tanzania Instant Payment System. Mfumo huu utawajumuisha watoa huduma wote kwa pamoja, watoa huduma kwa maana ya mabenki pamoja na wadau mbalimbali katika sekta ya kifedha. Hii itachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama za uendeshaji wa mifumo na hivyo kufanya ufanyikaji wa miamala kuwa wa rahisi. Ukizingatia kwa sababu gharama ya uendeshaji mifumo itapungua, vivyo hivyo pia gharama ya miamala itakuwa kwa kiasi kidogo. Lakini pia mfumo huu utasaidia kuongeza usalama katika sekta ya kifedha, kwa maana kwamba watoa huduma hawa wote kabla ya kuingia katika mfumo huu, Benki Kuu inawataka kuhakikisha kwamba inawafahamu vizuri wateja wao. Kwa hivyo hakutakuwa na udanganyifu wowote ambao unaweza kujitokeza pindi miamala itakapofanyika. Lakini pia faida nyingine kubwa ni kwamba serikali kupitia mfumo huu itaweza kukusanya mapato yake kwa urahisi, kwa maana kwamba itakuwa na uwezo wa kuona miamala yote inayofanyika, na hivyo pesa ya serikali itakusanywa kwa urahisi na kuwasaidia pia wananchi pamoja na wajasiriamali hao.